Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inasema ina analyze mpaka siasa. Dunia Ina Mambo TV inakuletea siasa ya Kenya. Dunia Ina Mambo TV nataka kuwekea video hapo ya marehemu John Pombe Magufuli, vile alikuwa anaongoza Tanzania, nchi ya jirani. Vile Pombe Magufuli alikuwa ametolea watu wake ushuru. Vile Pombe Magufuli alipunguzia watu wake ushuru wale ambao wako chini. Vile mzee alikuwa anaongea, vile mzee alikuwa anafanya, vile mzee alikuwa anasema. Na uangalie president wetu vile anafanya, vile anafanya vituko zake. Anakandamiza wale ambao alipromise hata wakandamiza. Ananyonga wale ambao alisema hata wanyonga. Anakula wale alisema hata wakula. Tax kila mahali. Ana tax nywele, ana tax ndevu, ana tax kucha, ana tax wivu, ana tax kunona, ana tax kukonda, ana tax kila kitu. Hata kuenda choo ana tax. Serikali na kujengea nyumba na bado anakutax. Sasa ni kwa nini anakuambia ujenge nyumba? Si akuongezee tu mshahara uende ujijengee nyumba yako. So usikize Pombe Magufuli bila alikuwa anaongea. Msikize Pombe Magufuli bila alikuwa anasema juu ya tax. Bila nchi ya Tanzania ilikuwa inaongea juu ya tax. Bila nchi ya Tanzania, bila Pombe Magufuli aliintroduce tax ili aweke nchi yake ikuwe na uchumi mzuri, ili aweke wananchi yake akuwe na mapato mazuri, ili aweke wafanyabiashara, wakulima wakuwe na uhuru wa biashara. Wewe utamsikia. Alafu niambie huyo ukikompea na huyo wetu hapa inakaaje? Ni kama usiku na mchana. Kama usiku na mchana. Mdomo nyingi, mdomo tamutamu and doing nothing in the government. Sikizeni Pombe Magufuli. Sikizeni Pombe Magufuli. Marehemu bila alikuwa anaongea Tanzania. Hiyo ni kwa Tanzania.
Mtu unaondoka na mpunga wako debe gunia moja debe moja, lazima ulipe ushuru. Tumesema sasa hivi ukitoka na tani moja kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine hakuna kulipa ushuru. Kwa hiyo kama umepakia viazi vyako tani nzima, we ondoka tu, na wa ushuru asikufate, na yeye akalime viazi aone shida yake ya kulima. Kwa hiyo ukiwa na tani 20 za mpunga unataka kusafirisha, usichukue gari la tani 20. Saa 12 safirisha tani moja, rudi. Saa 3 pita na tani nyingine. Saa 5 pita na tani nyingine. Ikishafika jioni umeshamaliza tani zako 20, nenda kupumzika, hutalipa ushuru. Serikali haiwezi kafanya biashara na maskini. Inawaacha matajiri, inaanza kuhangaika na watu maskini huko. Kwa hiyo wakulima, fanyeni biashara, limeni ili kusudi mjenge maisha yenu. Kwa wafugaji palikuwa na mpaka kodi ya kwato. Ukipeleka tu ng'ombe pale Buzirayombo lazima ulipie kwato. Kwato uliziumba wewe, utazivisha njumu ile ng'ombe kusudi asiwe na kwato. Kwa hiyo tunajaribu kufuta hizi kero. Kwenye mazao ya kahawa kwa mfano, palikuwa na kodi zaidi ya 30. Kodi ya gunia, kodi ya nini, kodi zaidi ya 30. Na ndiyo maana wananchi wa Kagera walikuwa kila siku wanaondoka na kahawa yao kwenda kuuza Uganda. Kwenye pamba kodi za ajabu, kwenye korosho kodi za ajabu. Tumeamua haya makodi tuyatoe ili kusudi tujenge maisha ya Watanzania, hasa wakulima.